Saidieni bwana fedha wetu. Maana Ramesh Pato alikuwa ndio mweka hazina. Sasa tusaidie, tukusaidie nini? Nenda kazungumze naye. Watoto wanacheza kavu kavu. Sasa sijui wewe vile. Maana ndio hii ndio kamati ya ufundi. Hataki kutoa pesa. Kwa nini hataki kutoa pesa? Si unataka ng'ombe. Sasa vijana wanacheza bure, unaona wale wanakwenda kuna Coastal Union, mechi ya kushinda tumeshindwa. Siku nikaenda kwa rafiki yangu Ramesh, nilikuwa namtembelea nyumbani kwake. Nikaenda pale, jambo jambo. Kama Ramesh, rafiki yangu. Kwanza akanipa masala tea, maana wenzetu wanapenda sana pilipili, hata chai na pilipili. Kapiga kikombe changu cha masala tea, basi tukaanza kuzungumza. Kama bwana, mimi na salamu zako, salamu gani? Na bwana wanasema hivi, wewe hutoi pesa kulipa ile kamati ya ufundi. Sasa watoto wanacheza, vijana wanacheza kavu kavu, hakuna chochote. Akaniambia, akasema sikiliza bwana, ile ganga ganga gani rongo tu. Ganga gani ile? Taka gombe, gombe mimi hawezi kunipa. Maana hawezi kusema siwezi kuwapa, anasema mimi gombe hawezi kunipa. Sasa jamaa zangu hawajui kwamba yule baniani hawezi kukopa hela ukanunue ng'ombe uchinje. Leo mnanipa nafasi ya kukumbuka mambo ya zamani sana. Basi nikarudi nikamwambia kama sasa nyinyi hamjui kwamba mweka hazina wetu sisi baniani. Nendeni kwa Sharifu. Sharifu anachinja ng'ombe mtapata. Msiende kwa yule. Lakini bado nasema ni kwamba ni watu wetu wanaamini sana. Na kabla ya mechi, sasa kesho kuna mechi hiyo, watu wanahangaika.